Hatuwezi kwenda kwenye hiyo mechi.
Yanga ameshatoka na kauli mbiu sasa hivi kwa maana kwamba iwe jua iwe mvua, mtu anakufa.
Nani ametoa hiyo kauli?
Tayari nani Haji Manara amezungumza kupitia mitandao.
Ni mwendelezo wa uvunjaji wa taratibu tu kwangu mimi, kwa sababu huyo mtu uliomtaja si mamlaka ilishamfungia na ilimfungia kufanya kazi hizo hizo.
Kivipi yani?
Unajua Kitenge, hebu nikukumbushe nyuma kidogo. Young Africa walikuwa na afisa habari, walikuwa na afisa mhamasishaji pia. Hiki cheo cha afisa mhamasishaji hakiko kwenye katiba ya Young Africa. Afisa habari alikuwa Bumbuli, mtu wa kwanza kuitwa afisa mhamasishaji alikuwa Nugaz. Ni cheo ambacho tulikuja kuongea naye nikamuuliza mimi personally kwamba hiki cheo hakiko kwenye katiba ya Young Africa, kwenye eneo hilo ambalo wewe unahudumu. Na alikosa majibu ya moja kwa moja. Of course Yanga wao wanaweza kuwa huyu ni afisa wao tu akaendelea kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kwangu mimi it was automatically wakati Bumbuli anaendelea, Haji anakwenda Yanga, alafu Bumbuli yuko kama afisa habari na Nugaz anatoka, maana yake nafasi yake ilikuwa ni kwenye uhamasishaji. That is automatic. Kwa maoni yangu mimi it was automatic kwamba kwa sababu Nugaz ametoka, Haji ataingia kwenye nafasi hiyo, sio? Baada ya hapo nilitaka kuthibitisha hilo kwa sababu somewhere TFF waliwahi kuwahoji Young Africa, huyu ni nani, yani watoe cheo chake, lakini walishindwa kukisema. Na kilichotokea ni kwamba baadaye kulikuwa na hukumu. Haji aliwahi kuhukumiwa kwa kosa la kuingia kiwanjani kwa kuvunja geti yeye na ile, sio geti, mpaka nasema geti tusije ikatafsiriwa vibaya. Yanga ilishinda nafikiri na Kosi, wakawa wameingia kiwanjani kwa yeye na Hersi, wakatozwa faini ya shilingi 500,000 kama viongozi, na wao kwa sababu ni familia, ndio maana hata Haji alivyokwenda kukiuka dhidi ya rais wa TFF kulikuwa na uwezekano wa kupelekwa kwenye maadili akafungiwa. Sasa hizi kazi anazozifanya sasa kwangu mimi ndizo ambazo ndo msingi wa kazi zake alizokuwa anazifanya, uhamasishaji.
Lakini hizi anazifanya kupitia platform yake, yani yeye mwenyewe, sio
Kwa hiyo
Instagram yake.
kukiwa na
Instagram yake, kwa sababu yeye ana wafuasi kule.
nimeelewa.
Ndio.
Kukiwa na nembo ya Young Africa nyuma yake ambayo ina represent club, si ndio? Au mimi nimeona vibaya?
Labda nyumbani kwake anayo.
Kwa hiyo Young Africa wanaruhusu watu hizi nembo zao zinachezewa tu, mtu anaweka nyumbani kwake.
Sasa si labda si shabiki sasa hivi, amekuwa kama shabiki sasa hivi.
Inaruhusiwa na Young Africa, si ndio?
Sasa ya hapo sijajua.
Hujajua? Sasa kama
Lakini hii kwani ametumia, kuna nembo ametumia.
yes, nyuma wakati anaongea kuna nembo ya Young Africa.
Anakifanya na anajua kwamba sio sawa, na watu wako kimya mpaka leo hii. Kama kulikuwa kuna shida, kwa nini wasitoke nje na kuweza kuzungumza? Au kama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafanyika, lakini kumwacha hivi, si anaendelea kufanya. Sasa ni kama kosa linazidi.
Taasisi mbili ndo zinapaswa kulaumiwa. Taasisi ya kwanza ni klabu yake ambayo inajua kwamba amefungiwa, na wao kama wanachama wa mtu aliyewafungia, wa taasisi iliyowafungia, katiba yao inaendana na katiba ya TFF, inapaswa kucomply maamuzi ya TFF. Kwa kuona viongozi wa klabu ya Young Africa wakibariki hilo, na baada ya tafsiri kama hiyo ambayo mwenyekiti wa kamati aliisema, na wamekuwa saved na kitu kinaitwa hukumu pia imekwenda kwao, si ndio? Lakini pia waliandikiwa na barua inahusiana na jambo hilo, na ndio maana pale alipotokea kwenye shughuli ya siku ya mwananchi, TFF walimshtaki rais wa Young Africa na walimshtaki na yeye kwa sababu amevunja utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo viongozi wa Young Africa wanapaswa kusimamia yale yanayoamriwa na wakubwa zao ambao ni TFF. Swali litakuja, wasiposimamia kuna hatua gani zitachukuliwa, si ndio?
Ni nini kinafuata?
TFF sasa, hatua ya kwanza ndio hiyo, wamemshtaki tena rais wa TFF, yaani rais wa Young Africa. Kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu powers za club ziko kwa rais na alikuwa served, analijua hilo jambo. Sawa. Tukitoka hapo, kama je anaendelea kufanya, kinachoendelea ni nini? Ni kwamba kwa sababu TFF wana katiba na hii ni hukumu iliyotokana na katiba ya TFF, na TFF wakati unaingia madarakani waliibadilisha hii katiba ikawaingiza madarakani. Kwa hiyo ni wajibu wao sasa wao TFF kusimamia katiba ambayo imewaweka madarakani. Sawa. Wasiposimamia katiba, tafsiri yake ni kwamba wao wenyewe uhalali wao wa kukaa madarakani utaingia mushkeli, kwa sababu tuna watu ambao kumbe wako madarakani kwa kutumia katiba, lakini wao wenyewe wanashindwa kuisimamia Katiba iliyoweka madarakani, na kikatiba itawapeleka kwamba wana haki ya kuwahukumu sasa Young Africa mpaka pale watakapotekeleza maagizo yao wao halali.
Sasa kuna mtu
Na tukumbuke
Kuna mtu anaitwa Ruben Mchome hapa anasema mbona Shafi Dauda kafungiwa na TFF ila kwenye peji yake kila siku anazungumzia mpira?
yes, akawa mwanafamilia akaandika vitu ambavyo wao kama wanafamilia hawakuviona viko sawa sawa, wakamfungia.
Kwenye ukurasa wake kabisa wa Instagram.
Yes, lakini si ni kiongozi wa shirikishi wa chama cha soka, akafungiwa kuongoza chama cha soka.
Ndio. Ndio.
Sawa. Anapoandika hapo kwenye ukurasa wake au anaposema, anasema kuhusu DRFA, anasema kitu chochote kuhusu Ubungo? Semi.
Anasema mpira, anausemea mpira ambao yeye amefungiwa.
Yes, hata msikilize mwenyekiti anasema Haji hataki kuzungumzia Manchester. It's okay kuzungumzia Manchester.
Yani hataki kuzungumzia ile.
Amesema mpira wa TFF unaohusiana, amesema vizuri tu.
Issue ni inavyohusika na TFF.
Kwa hiyo hata Shafi azungumzie kitu chochote kinahusu DRFA. Alichokuwa anakisema hapo na alichokuwa anakifanya awali tofauti yake ni hapo. Mtu aniambie tofauti ni nini? Si uhamasishaji huo huo tu.
Kama mtu anapewa baraka zote za kufanya hivyo na anafanya.
Sawa. Lakini mimi nawapa mpira huu unaokuja kuchezwa hapa ni kusaidie, hauchezwi pasi na TFF. Huo wa Afrika unauona huo, ndio maana communication zake zote zinakwenda kwa TFF. Klabu tu ndio inacheza kwenye mashindano ya Afrika, na ni kwa sababu TFF ni mwanachama wa CAF ndio mpira unachezwa. Yaani vinginevyo kusingekuwa na hiyo. Yanga sio mwanachama wa CAF, Simba sio mwanachama wa CAF, hakuna mtu, hakuna klabu yoyote mwanachama wa CAF. Mwanachama wa CAF ni TFF, ndio anawakilisha mpira wa Tanzania Afrika. Ndio maana mnaona vilabu vyenu vinacheza. Ndio maana nyinyi ni wanachama wa TFF. Kwa hiyo hakuna klabu ambayo ni mwanachama wa CAF. Usijidanganye hapa kwamba eti hii ni mechi yetu. Communication zenyewe tu does not go through you, zinakwenda kwa TFF. Kama ni mechi yenu, kwa nini hizo communications zisiende kwenu? Kwa hiyo wenye mpira ni nani? Ni TFF. Ili alikwepeki. Hawajawahi kukaa pembeni na jambo lake.
Rahisi hivyo tu yani.
Hawajawahi. Mimi mtu aniambia sehemu kwamba bwana
Huyu bwana anaitwa MC Mwangata the Great anasema
Anasemaje?
ngapi?
Maulidi, naomba nisaidie kumwambia jemedari kama Haji analazimisha kuyafanya haya anayafanya sasa hivi Yanga wakiwa hawajamruhusu na yeye anaendelea tu kwa kiburi chake, TFF wanaweza wakamuongezea adhabu, mfano wakamfungia maisha. Mimi ni MC Mwangata wa Dodoma.
Si ana kesi Haji? Si ndio maana amepelekwa kwenye kesi nyingine.
Hivi
Siku ile wewe uliosema kama yeye ni MC kutoka Kigogo, tena wewe ndio uliosema MC kutoka Kigogo. Kilichofuata umekisikia? Si ndio ana kesi yeye na Hersi mwingine.
Lakini TFF inaonekana wana kesi nyingi kwa sababu kuna kesi ya
Wewe mwenyewe pia ni ulichochea MC kutoka wapi?
Haji na Babra.
Na Babra. Bado ipo, kesi ipo.
Eti MC kutoka Kigogo.
Wewe si ndio unasema kutoka Kigogo, kutoka
Mimi nilisema kwa sababu yeye alikuja pale, yeye baada ya pale alikuwa anaenda kufanya kazi Kigogo, kulikuwa na harusi.
Kigogo sambusa
Kigogo wapi?
Kulikuwa na harusi Kigogo.
au Kigogo.
Kama bwana Twalibu anapotuambia leo kuna shughuli leo nyingine jioni ambayo yeye kaalikwa. Bwana Twalibu
Kakata. Kakata.
mbona Twalibu bwana unaniruka bwana?
Na FIFA.
Shughuli gani?
Leo kuna akidi,
Shughuli gani?
Akili ipo leo.
Shughuli gani?
akidi leo jioni.
Akili ipo.
Mimi mwaliko nimeupata kupitia bwana Twalib, ameniambia bwana mua kwa bwana kuna mwenzetu bwana leo anachukua jiko, wewe umealikwa?
Wacha bana. Twalib Umari mzee, wacha bana.
Nikamwambia bwana mimi
Bwana Haji Sande.
Are you invited?
unaona sasa
See?
Alafu nimesikia
Kwa sababu hili ni jambo la kifamilia. Mimi mwaliko ninao.
wewe unahudhuria.
wewe una sasa mimi nataka nimuonye.
Sasa Twalibu si ndugu yako.
Ngoja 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 Twalibu.
Ngoja kwanza,
Lakini sasa jemedari kama Haji leo anaenda kuchukua jiko kama
ngoja kwanza. Mimi nataka niweke wazi kwanza. Mimi nimesoma kwenye mtandao wa kijamii hapa. Nikasema jamani, nimeona kwenye Bona hapa.
mtandao gani? Mbona umeandika?
Bona TV hapa. Sina haja ya kusoma kwa sababu Wilson Oruma kashathibitisha mwaliko anao, ina maana hilo jambo lipo. Mimi nimeona taarifa nikashtuka.
Na sio dhambi.
Nikasema
Na sio
Sio
jamani,
dhambi.
dhambi.
mwamba unaelewa?
Ngoja ngoja ngoja. Huyu anaenda.
Ukisema sio dhambi maana yake mimi ninachotakiwa
Huyu anaenda.
Wilson Oruma.
Yani sio dhambi kusema umeona Bona, na hata kuisoma kupitia kwa Bona sio dhambi
kusoma hizo nimesema nimealikwa.
Ngoja.
Twali.
Yes, kaalikwa. Karate anajua. Maka umesikia yule jamaa akasema bana yeye kwa karate hatari. Yaani ukija na
Anamkanda mweusi. Black belt.
inchi na mikwara hii.
Usianze maneno. Na ile anawaambia nyinyi ambao mna muda wote nyinyi mnaweka
Inchi. Nani anamwambia? Inchi ba.
Eti sema mnaekaeka.
mnapambana naye. Anawaambia yeye karateka haswa.
Kwa hiyo ana nguruma mapema.
Na ukijisikia
Anajihami, ana black belt.
tena na mkanda yule anaweza
Kwa sababu
wewe bana wewe.
Nchi bwana.
Bwana wewe.
Na alisema
Asalale.
Mwenyekiti, kikao kinakushinda mwenyekiti.
Mimi nimeamka kuonyesha kwamba namna gani.
Bwana, mnanikorofisha. Mimi watu dhaifu kwenye jambo hili ni taasisi ya mpira TFF.
Trap and trap. Inasikitisha sana.
Wewe unahangaika na
Eti unahangaika na timu.
Hawajawahi kuwa yani, na ndio maana sisi, alafu tunapotaka basi na nyinyi mtusaidie. Katibu mkuu wa TFF simu haipatikani.
Bwana,
Sijui tukimtaka sijui nani simu haipatikani.
Katibu mkuu amekuwa mzito wa papo kwa papo, papo papo kwa papo.
Mnawezaje sasa kuzungumza haya mambo bila challenges?
Katibu mkuu amekuwa mzito ya.
Watu wanataki challenges, watu hawataki kupigwa simu wakahojiwa, wanataka kuandika vikaratasi tu wanavitoa
Silence.
Na jemedari umekuja kwenye eneo ambalo mimi kwangu ni homa kubwa sana.
kila siku.
Mimi niliwahi kusema hapa.